Neno la Mungu linatuambia, siku zinatuarifu kwamba wakati umefika, wakati umetimia. Inabidi roho yako kuwa tayari kila wakati, kila saa. Inabidi maisha yako kuwa maisha takatifu. Haiko wakati ya kupoteza muda, haiko wakati ya kubakia mu maisha ya dunia. Maisha ya dunia ni ya muda kidogo, lakini uko na maisha bora, maisha mazuri ambayo leo inatuma uko hapa, uko natayarisha siku moja upate uzima wa milele, mahali kwenye hautaona tabu, hautaona shida, ziki haitakuwa, magonjwa haitakuwa, matatizo haitakuwa. Sema amen bien. Siku ile ya mwisho ambayo tutaenda mbinguni, siku ile ambayo parapanda italia juu yako, unanyakuliwa kwenda mbinguni. Hizi tabu nazipitia ni za muda kidogo. Hata maisha yako ya kusumbue namna gani, amini kwamba siku moja tabu zitaishi. Sema amen. Siku moja tabu ya dunia itaishi. Siko kwa ile mafundisho, acha nikupeleke mafundisho yangu ya siku ya leo. Mwalimu aidha msomaji atasimama, yule ambaye ataweza kutembea na mimi kwa kusoma. Ni maongezi ambayo tutaiongea kwa ajili ya neno la Mungu. Tutaongelea historia za mtumishi wa Mungu, kijana ambaye anaitwa kwa jina la Yusufu. Tutajifunza juu ya maisha ya Yusufu na ndugu zake. Maisha ya Yusufu na ndugu zake ilikuwa maisha ya namna gani? Utaangalia kitabu cha Mwanzo 37 na versi yake ya 5. 37:5 yake.
Inasema hivi.
Fungo tasoma maisha ambayo tukale vijana, maisha ambayo ndugu Yusufu amepitia. Kuna maisha ambayo huyu ndugu alipitia ndani ya jamaa. Tukisoma haya maandiko, Yusufu yeye ni mtoto wa 11 katika nyumba ya huyu baba ambaye anaitwa kwa jina la Yakobo. Yakobo alizala watoto 12. Na hao watoto 12 ni kabila takatifu la Mungu la wana wa Israeli. Yusufu ni mtoto ambaye baba yake Yakobo alimpenda sana. Alimpenda sana. Maana huyu mtoto alikuwa mtoto mtaratibu sana. Alikuwa mtoto mnyenyekevu sana. Alikuwa mtoto ambaye anaheshimu wazazi wake sana sana. Alitembea jinsi baba yake anapenda. Alifanya vyenye baba yake anapenda. Bwana tuhurumie sana. Biblia inasema juu ya maisha mazuri Yusufu aliishi ndani ya nyumba ya baba yake. Mungu alimjaza nguvu za kimungu. Mungu alimjaza nguvu za Ya Yusufu. Yusufu alikuwa na mamlaka ya Mungu sana sana. Ndani ya Yusufu ulikuwa kitu kinaitwa utawala. Ndani ya Yusufu ulikuwa nyota ya uongozi, nyota ya ukubwa, ya mamlaka. Na baba yake wakati alimchunguza akamwona kwamba huyu kijana anafanana kuwa kiongozi. Alimruhusu kumwambia, kijana, ndani ya watoto wangu unisaidie kuwa nachunga hizi kondoo. Yeye Yusufu akawa kiongozi wa kondoo wa mifugo ya baba yake. Na wakati alikuwa kiongozi, alikuwa mchungaji wa kondoo, alichunga kondoo siku mingi sana. Baba yake akampendea vitu viwili. Kitu cha kwanza, alikuwa mtiifu. Kitu cha pili, kijana alimpenda Mungu sana. Kwa wazazi alionyesha utiifu, kwa Mungu alitembea sheria za Mungu sana. Baba akampenda, Mungu naye akampenda. Mungu akamweka ile kitu cha uongozi. Sikia, tutaenda kusoma tusikie maisha ambayo huyu kijana Yusufu, maisha gani ameyaishi ndani ya dunia, ameishi maisha gani ndani ya familia yake, na ndio maisha ambayo iko nazunguka dunia yote mzima. Utakuta hata nyumba ya baba uko maisha yale yako yanazunguka katika nyumba. Ndani ya makundi mbalimbali utakuta katika makundi, kwa wale watu wako na makundi ya mashirika fulani fulani, zile pepo zinakuwaka katikati ya wale watu. Bwana turumie sana. Ya soma sasa tusikie. Nilisema ni mazungumzo, unifuate vizuri sana. Tusome sasa kitabu polepole tusikie kinasema nini.
Inasema hivi: Yusufu akaota ndoto.
Sikia, kwa ajili ya ile upendo Mungu akamletea ndoto, akambandika ndoto alote, na ndoto ambazo amelota, zile ndoto zilikuwa ndoto za ufalme. Amena kanisa,
Amen.
zilikuwa ndoto za ufalme. Alifanya nini?
Akawapa ndugu zake habari,
Sikia, wakati Yusufu alilota, amelala usingizi akalota ndoto, aliwakusanya wa ndugu zake akawaambia hivi, mimi nimelala usingizi, nimelota. Nimelota nini sasa? Aliota nini?
nao wakazidi kumchukia. Sita yake akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Ndio utusomee polepole tusikie sasa aliota nini.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Ndio, ndio.
Saba. Tazama, sisi tulikuwa tukiifunga miganda shambani,
Sikia, yeye anawaambia ndoto ambayo nimelota usingizi wa leo, siku ya Mungu. Nimelota tuko mapori, mshamba, mpori, tuko tunafunga miganda ya mayani. Mayani ndo alikata kata, akaona amefunga mafurushi mafurushi, akafanya nini?
kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
Sikia, mganda wake ukaondoka ukasimama katikati ya nini?
Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ndio. Amen.
Amen.
Pale kulikuwa miganda 12, ndo kabila 12 za Israeli. Biblia inasema Mama wima. Vijana 16 washimame. Vijana 12 wenye wako supule washimame. Mnafika hapa? Ndio. Supule kwa utaratibu sana. Tukamate kwanza mfano ya hawa watu 10, 6 hawako hapa. Aidha ni 7. Mzunguruke. Mfanye sera hivi hivi. Aha. Kuja sasa usimame katikati yako, mzunguruke hivi. Hivi ndio vilikuwa zunguruka na moja kuja mkutanani. Hawa wote ni watoto 12 ndani ya nyumba ya nani? Ya Yakobo. Sasa Biblia inasema hivi, hii ni miganda ya nyasi 12. Hii ni miganda ya nyasi 12. Na mganda mmoja wa katikati ndio unatoka ni wa 12, wa 11 ulisimama katikati ya miganda 12. Biblia inasema hivi, wakati ulisimama pale, yote kapiga magoti. Mwe wote mpige magoti. Nauliza kanisa, hii ndoto ilitoka kwa Yusufu, ilitoka kwa nani? Ilitoka kwa nani? Sikia, wakapiga magoti wakaanza kumwabudu. Mupige, muiname, muiname, muinamishe vichwa. Bakainama, banaanza kumwabudu. Haiko michezo. Bakainama bakaanza kumwabudu. Wote wanapiga magoti pale, naye yuko pale, akawaambia, mikanda yenu yote imeniangukia na mkaanza kuniabudu. Sasa imaliza kusema, bote wakakwazika. Bwana turumie sana. Bwana turumie sana.
Huruma.
Bote wakakwazika, wakakasirika, mioyo yao ikakunjamana sana. Mtoke mmekasirika na kwenda kwenye mlikuwa mnaikaa. Sasa baba anakasirika, banaenda wamekwazika, Yusufu anawakia pale. Hiyo ndio Biblia. Sikia, yeye hakukawia. Biblia inaendelea kusema hivi, huyu Yusufu hakuikala kimya, aliendelea kulala usingizi. Mungu tena akarudia mara ya pili. Alifanya nini tena?
Nenda unasema hivi.
Tena nasema nini?
Akaota tena ndoto nyingine,
Akalota mara ya pili sasa.
akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni,
Akawaambia tena ndugu zake akisema nini? Sikia niwaambie tena.
nimeota ndoto nyingine,
Nimelota tena ndoto yangu ya pili.
na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Ndio. Ndio.
10. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia.
Sikia nikwambie. Sio hapa kisikia vizuri.
Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliota?
Akamkemea. Akamwambia nini? Sikia huyu mtoto, ndoto gani hii ambayo umelota?
Je, mimi na baba yako
Mie na mama yako, mie na mama yako
na ndugu zako
na maloko yako makubwa yako, sisi kabisa,
tutakuja tukusujudie
si tutakuja kabisa leo hii.
hata nchi?
Ni aibu sana. Ukiwa kunaambia tukamate example kwa Papa Jimmy. Papa Jimmy, nikamate mfano kwako. Hivi leo unaweza kubali kama Salama anaweza kuambia hivi, baba, huko siku utanipigia magoti utaitika? Eh? Ni kitu kigumu sana, kizito. Lakini Salama anamwambia baba yake hivi, baba yangu wewe Kweli tutajua. Baba yake akaweka ndani ya roho, akachunga siri. Na wakati alichunga siri,
Bakubwa yake bo bakaingiliwa ndani kitu kinaitwa kinongo, chuki, fitina, wivu. Roho zao zikakuwa nyeusi sana.
Sikia kitu nilisema. Mtoto, kijana, baba, mama, ndugu ambaye yuko hapa, mafanikio ya mwenzako yasilete giza katika moyo wako.
Kubarikiwa kwa mwenzako, kama
napata bwana mzuri, isiwe laana kwako.
Kisiwe kilio kwako. Sikia, kama mwenzako amezaa watoto, alizala ni baraka Mungu amempa. Ndani mwako msiwe kilio.
Sasa yenye ule mtoto wa mwenzako alipitaka muaveni, jicho lako aliyaikalaka chini.
Weka jicho lako chini sana.
Mnifuate mzuri, mnifuate mzuri. Tuko maneno ya Mungu, hatuko msoko.
Sikia, yule mwenzako alipitaka, kama
Mungu amebariki mwenzako, acha Mungu ndiye amembariki.
Tulia,
wakati wako utafika.
Haraka haraka.
Mswahili akasema polepole ndio mwendo. Kila mtu iko na jinsi Mungu alimwandalia. Kila mtu iko na nyota Mungu alimpatia. Kila mtu iko na umbile yake. Utakia kuniambia mie Pastor Paulo, niko napenda leo niwe na ninenepe saa mzee Akomba, na Mungu akunipatia ile tumbo ya kunenepa, itatoka wapi?
Yaani napenda nikamate baraka ya mzee Akomba niweke mtumbo yangu, haitawezekanaka na haitakuwa.
Amen, amen.
Haitawezekana. Yaani pale nimeweka kitu kinaitwa kama sinenepe kama mzee Akomba, tutaangalia, nitamuonyesha tumpate.
Sasa wewe na yeye mwenye ameombaka na wawili nani? Si Mungu yake. Yeye ndio mwenye alisepare akampatia mzee Akomba bunene, wakakupatia mwembamba, akakupatia wewe mrefu, mwingine akampatia mfupi,
mwingine akakuwa mrefu, mwingine mtoa maisha ya Mungu hiyo. Sikia
nikwambie.
Huduma ambayo Mungu
amepatia mwenzako. Kauna yake kilitumanaka Yusufu anamchukia. Wanamchukia tena.
Baliona haja ya Yusufu na maneno ambayo amesema ya kwamba sisi tutamwabudu, tutampigia magoti mtoto mdogo sana, kama kijana mtoto
mdogo sana. Yesu alianza kazi ya Mungu na miaka ngapi? Balimuita nani? Mfalme wa na ni mtoto wa miaka 10 na ngapi?
Hayo ndio maisha ya Mungu. Yusufu bandugu zake turu ya pili bakanungunika, bakaanza kumwekea mapwe.
Soma tusikie sasa. 12 yake anasema nini? Pale pale 12 shuka chini.
12 nasema hivi.
Ndio.
Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao.
Sikia.
Shekemu.
Ndugu zake nao wakachukua safari kwenda kuchunga kondoo za baba yake
huko
Soma pale tusikie.
13.
Inasema nini?
Israeli akamwambia Yusufu,
Sikia sasa, Israeli ni nani?
je, ndugu zako hawakuchungi kondoo katika Shekemu?
Ndio. Ndio.
Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa.
Mtume.
14.
Ndio.
Akamwambia, enenda.
Sikia. Sikia kwa hiyo nikwambie kitu kimoja. Kama mwenzako anakuchukia, usimuonyeshe chuki tena. Usirudishe mubaya juu ya mubaya. Kama unarudisha mubaya juu ya mubaya, utakufa wewe na ule mwenye kuchukia wa mwisho atabakia kwa mtu mzima. Sema amen amen.
Usirudishe mubaya juu ya mubaya, utakufa.
Mwache tuchukue maisha ya Ukristo, maana tuko wasafiri, tuko kwenda mbinguni ndio. Dunia hii haiko ya kwetu.
Baba yake Israeli Yakobo anamwambia mtoto, nasikia nakumbuka mandugu yako tangu jana wako mpori hawajakula. Simama na chakula wapelekee.
Lakini yeye Yusufu hakukumbuka kama ndugu zangu walinikwazikiaka, hakukumbuka ndugu yangu walini, hakuwaza, akasema baba, nipatie niende, ijapokuwa wako na budget na projet mbaya juu yangu, acha tu niende.
Alichukua safari akaenda kuona ndugu zake. Na sasa alienda kuona ndugu zake, sikia, damu ni kubwa kuliko maji. Na damu kubwa kuliko maji. Ukristo ni kitu kimoja cha heshima kuliko mpagani. Kama watu wameokoka,
ndani yao hamwezi kuwa tena pepo ya chuki.
Kama watu wanaokoka wamekuwa Wakristo wa kwenda mbinguni, hapana ya kudanganya watu.
Tusifichamie makanisa. Kama unafichamia makanisa utakufa na mbinguni hautaingia.
Fichama mkanisa kama umeokoka na tabia zako zimeokoka.
Yule ulizaliwaka na tabia mpaka muzee.
Unazala na kuzala tabia, unazala na kuzala tabia, zala tabia, tabia, tabia.
Utaenda na zile tabia wapi? Badilika kama umeokoka, badilika. Sikia nikwambie,
Wakati Yusuf alikamata chakula, alianza safari kwenda Shekemu kuona mandugu zake. Kuna wakati mandugu zake
walimuona kwa mbali. Soma tusikie. Wakati walimuona kwa mbali, acha nitafsiri tu. Walimuona kwa mbali, ngo wakakutana na wote. Hii bwana ndoto bakamuinika na jina. Unakumbuka hivi? Balimuinika na jina Bwana Ndoto. Baraka yako batainike kwa jina. Kuinuliwa kwako batakuweke kukue. Na kushindwa kwako bataandike kwa majina. Mdunia mko problem. Ukizala problem. Usizale problem. Usome problem. Usisome tatizo. Uvale shida, usivale ni matatizo. Ukule pia ni shida, usikule vizuri ni shida.
Sasa maisha ya kudunia mwema huko wapi?
Ninakusaidia shida, nisikusaidie shida. Tuende pamoja. Mwenzako mko mnatembea na yeye, ni marafiki, ni mandugu, lakini tena kama napenda omo ungilikuwa tu ukwale mie ndo nipite. Bwana turumie sana.
Sikia!
Nikuambie kitu kimoja.
Wakamwambia hivi, Bwana ndoto anakuya, tufanye nini?
Bakaanza kupanga mapla, banaanza kupanga namna gani tutamresire, namna gani tutafanya, namna gani picha gani tutumikishe, mwaye gani tutafanya. Banapanga, banapanga, banapanga. Sikia, bako wanapangia mtu mwenye ataokoaka maisha yake.
Na wakati walipanga, wakapanga, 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 wakapanga,
Yusuf akafika. Nasema alifika pale, bana mkamata tupeti kuya hapa. Umetuletea chakula tunakubali, bakaweka chakula pale chini. Dawa iliyoko hapa ni vitu viwili. Tunaomba tukuue ukufe tu.
ukisoma Biblia mzuri, bandugu zake walianza kupanga namna ya kumuua akufe, lakini mkubwa yao Yuda akasema hapana, hapana, msimuue, lakini tuchimbe kishimo tumweke ndani ya shimo. Balichimbula kishimo bakamtumbukiza mkishimo. Watu wengi bako wanachimbia wengine vishimu na kutumbukiza maisha ya wengine mvishimu, bako wana baraka za wengine wanaziweka kwa malaana.
Sikia nikwambie hivi, usilaani mtu ambaye Mungu amebariki. Usikatowache neno la laana mkinywa chako kwa mtu ambaye amepakaliwa mafuta na Mungu, utapata problem maisha yako.
Sikia, bakamnyangula bakaenda kumweka mkishimu, bakakamata kondoo bakaikata, bakaichinja mapla, bakaichinja, bakakamata damu bakapakala kukanzu ya Yusufu.
Wakaenda mpaka kwa baba yake wakamwambia Yakobo, unajua habari mtoto wako simba zilimkula, simba zilimkula. Na hivi simba zilimkula,
Baba yake akaanza kulia, akalia, akalia.
Ukisoma kitabu mzuri kinasema hivi, wakati wa Ismaili walikuja, bako wanaenda Misri, bako mbio sana wanaenda Misri. Biblia inasema hivi, balikaa tena njama, wakasema hapana, vile wana wafanyabiashara watoto wa Misri, Waismaili wanakuja wakaenda kufanya business, hata tumuuzishe. Kwenye business ya kuuzisha watu kwenye lianzia ni wakati wa Yusufu. Watu wako wanauzishana bila kujua. Acha kuuzisha mtoto wa mwenzako bila kujua. Acha kuuzisha mwenzako.
Bakamuuzisha na shekeli ngapi? 3. Yesu alimuuzisha shekeli ngapi?
Yesu 30. Yusufu makumi ngapi? 30.
Ndio kwenye business ya kuuzisha watu ilianziaka. Ni ile wakati ya Yusufu ndio walimuuzisha kwanza yeye. Maana ya kukamata kondoo baipakana kukanzu. Ndio kwenye Yesu Kristo walianza kumuuzisha na kukufa.
Na wakati walimuuzisha, bale wa Ismaili walimpeleka. Sasa wao waliwazia kama walimuuzisha hawataonanaka tena. Vile wanampeleka anaenda kufa hata kuwaka kutena. Kitu napenda nikwambie ni hiki. Tosha hewa mbaya ya asili katika moyo wako. Kama ndani mwako muko roho ya kuchukia rafiki yako, jirani yako, neba wako, ile pepo uitoshe. Biblia inasema hivi, tafuteni sana kwa bidii, takeni sana kwa bidii
Kuwa na amani na watu wote. Kama leo utakuwa na amani na majirani zako, uko na baraka mnene sana. Juu mtu ambaye atakusaidia wa kwanza ni neighbor wako.
Yusufu wa ndugu zake walimchukia, lakini napenda kuambia kitu kimoja ya kwamba katika Ukristo wako usiweke kitu cha chuki katika maisha yako. Kama unapenda kumtumikia Mungu, usiwe na alama ya chuki. Sikia wivu nitakwambia utakuwa nayo. Tafuta wivu ya kumtumikia Mungu.
Hapana wivu ya kuchukia rafiki yako wala ndugu zako, hapana. Wala ukose amani juu ya mwenzako, hapana. Kosa amani ya maisha yako binafsi, jiulize kamili na Mungu tuko sambamba ile tu. Lakini kama leo utakuwa na kitu cha kukosa amani za mwenzako, unakosa amani, unakosa amani na uko Mkristo,
uko unapoteza muda bure. Miaka utamaliza mkanisa, batakwambia ondoka sikujui. Huduma mwingine utatumika mkanisa, utakwambia toka. Ndio pale utafika kumbingu utasema ya kwamba nilikuwa fulani. Haukuwa unajulikana, hauna address. Mwenye matalipwa mbinguni haukuamo, hauna kibali. Tu mbinguni utakutanana ni alama ya maisha ambayo ulikuwa unaishi nayo mkanisa. Kama ni watoto wa mwenzako, uwaone kama watoto yako. Kama ni huduma ya mwenzako, ona huduma ya mwenzako kama huduma yako. Maisha ambayo mwenzako anaishi uyaone kama maisha yako, yaone maisha bora. Acha kuweka mahalama na masababu juu ya mwenzako. Kanisa la CSP tunaomba tuwe na upendo. Tuwe na upendo. Kama tutakuwa na upendo kama wa Yusufu, Mungu atatubariki. Mungu atabariki nyumba yako, atabariki kazi yako, atabariki maisha yako. Lakini kama ndani mwako hauna upendo, hakuna siku utamwomba Mungu ajilie maisha yako. Na hakuna kitu utaona kwa maisha yako. Maisha yako itabakia iko chini sana. Utabakia na maisha ya kudharaulika sana. Hakuna mamlaka yenye haitoki kwa Mungu, hakuna. Kila mamlaka inatoka wapi? Kwa Mungu. Kila siku mimi nasemaka, nakuanga najitukuza saa moja. Najiulizaga hivi. Hivi mumaheba. Ukikusikia mkanisa la Church of God, aiza kanisa la CSP, ndio mnaanza toka mtu ambaye ataongoza mjini wa Zambia. Hivi leo mnajua habari hivi ala hana. Mnajua kwa hii saa hii niko na fungu, hii saa niko na hii saa niko nasema sina Biblia. Hii saa niko nasema, mnajua kama hii saa hii kama ana hana kwa saa hii niko na fungulo. Mshajua vile? Mshajua vile? Iko. Ha? Mshajua vile? Unaambia tu mtu mwenye anatoka Canada, alama anashuka tu mwavyo, hayafika kumaheba. Iko nauliza tu nitamuona Pastor Paulo. Chaimani, tena Chaimani Maheba Paulo iko wapi? Mpaka tu watu wananitafuta. Sikia? Sasa mtu alizaliwa wapi? Nilizaliwa mbali pole.